Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa sanaa ya uimbaji hapa Tanzania, wanamuziki wa Bongo Flava?
Ni sana kwa sababu ni sanaa na mimi ni msanii lazima ni support.
Ndio. Sawa, kumekuwa na propaganda nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii lakini na wasanii mbalimbali. Kwanza unauzungumzaje muziki wa Bongo Flava wa zamani na wa sasa hivi? Unafikiri wapi waliwini sana?
Na mimi naweza kusema kitu kimoja. Ndio yale yale nilikuwa nayazungumza mimi hapa kwamba sasa hivi vijana wanafanya, sasa hivi wanafanya zaidi, wengine wanaenda nje na wanashare vizuri, hawaonyeshi wana udhaifu wala wasiwasi kusema eti sisi wa Tanzania tuwe wanyonge. Hili nawapongeza sana.
Ndio.
Na wanajitahidi, wanapiga lugha za kwao pia, wanapiga Kinigeria. Yani kwamba wamefika mbali zaidi tofauti na jinsi zamani ilivyokuwepo.
Ndio.
Zamani hata wazee wa zamani walikuwa wanaenda hadi nje, lakini walikuwa hawasubutu kufanya featuring na msanii wa nje.
Ndio.
Lakini sasa hivi wanafanya.
Diamond na Harmonize, wewe msanii wako bora ni upi? Yaani wewe ni shabiki wa msanii gani hapo?
Sasa hivi usiposema Diamond huwezi kumpata Harmonize.
Ah?
Lazima uanze Diamond kwa sababu Diamond ndio kwanza hakuwa na roho ya kwa nini.
Ndio.
Alikubali wenzie akawakusanya pia na wao leo watu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia Diamond kwanza, halafu wengine wanafuatia.
Ndio.
Ndio maana nambari 1.
Diamond namba 1. Ah bwana, watu sasa hivi wanasema Konde Boy.
Konde Boy ni mimi naweza kusema wala sio, unajua mimi msema kweli.
Ndio.
Kwani Konde Boy amefananishwa sauti ya nani?
Ya Diamond.
Sasa wewe unaweza kuwa juu, wewe umefanana babako, wewe umemzidi babako.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wala hawezi kumzidi baba yake.
Huwezi. Mwanangu mimi aseme eti mimi nimefanana mwanangu Tony, mimi nimefanana na wewe baba, kwa hiyo mimi nimekuzidi mimi mkali. Ambaye anaweza kupata laana akapata kichomi na akadondoka hapo hapo.
Kwa hiyo asipoangalia atapata laana Diamond Harmonize.
Na anaweza kupata laana.
Ah?
Ha! Sasa inakuwaje?
Ndio.
Au inakuwa bila kumwagiliwa? Maana mtu akikuuliza inakuwaje, unamjibu inakuwa bila kumwagiliwa.
Ndio.
Yeye kama yeye ilitakiwa kama jinsi ilivyo. Ndio maana hata ukiweka ile conflicts inakuwa inogi kwake, kwa sababu inaonekana kwamba yeye anaziaki tu au ni mtu ambaye hana fadhila.
Ndio. Kwa hiyo Harmonize anaonekana kama mtu ambaye hana fadhila.
Kwa watu wanaojua inawezekana hana fadhila, kwa sababu mimi binafsi mimi pia nimekaa na wasanii.
Ndio.
Umeelewa? Msanii ambaye baadaye anakuja against na mimi, hata mambo yake unayaona baadaye kule.
Ndio.
Hata poulizwa na watu kule, nenda kwa mtu fulani, rudi pale, anaanza kujiumauma.
Ndio.
Umeelewa? Ndio yale yale nani kwa Mr Nice na Kameta.
Ndio.
Jamani, mnashindwa kuelewana mkaendelea hapo. Wote mnapata ubwabwa, kwani msiungane?
Ndio.
Mpate ubwabwa. Oh, mbembele mbembele sisi tumelogwa. Mwisho kampani inatoka inakwenda zake.
Ndio. Lakini sasa hivi Harmonize ana lebo yake na yeye.
Kwa sio tatizo. Sio tatizo. Yeye kama ameenda kutafuta maisha, akatafute salama.
Ndio.
Unapoondoka nyumbani huwezi kumtukana baba.
Ndio.
Katafute mwenzio utukana naye. Ukimtukana baba si unatafuta laana. Ndio laana.
Unazungumzaje watu ambao wanamhataki Diamond kwa mafanikio ambayo ameyapata? Wengine wamekuwa wakimpinga sana kwenye mitandao hususani. Unamjua mtu anaitwa Mwijaku?
Sasa Mwijaku, yeye Mwijaku, yeye ni mtu mzima, umenielewa eh?
Ndio.
Mimi sioni kwa nini hivyo. Unajua kwanza unakuwa na maadui wengi. Alafu pia unazalilika kiasi kikubwa katika upande wao, kwa sababu mtu inabidi uongee sometime uonekane kama mtu fulani ambaye tuite nani, yani kwa zamani wanaita kwamba ni mbea aliyobebea, yani mbea mpashukunaku.
Ndio. Mwijaku.
Sasa ndio sio peke yake, wako tu mimi nawaona wengi.
Wewe unaona wangapi?
Wako wengi tu, ila kwa kuwa umeniuliza yeye ndio nayemzungumzia, najibu kwa yeye kwa sababu umemgusa wewe.
Tajibu kwa yeye. Ndio.
Yeye kama yeye asimzungumzie Diamond vile, amemzungumzia Diamond katika mambo mengi. Unajua watu wengi wanaonekana sumu unapokuwa unapata kipato, lakini nia yetu duniani hapa tupate tuishi.
Ndio. Ndio.
Sasa kinachomponza Diamond ni maendeleo. Mara leo kampa gari mama, leo kampa gari Mariam Ngurumo, leo kampa. Sasa wengine wanasema kwa nini mara Zuchu gari?
Mara mdemu wake ni vizuri, na sisi sanaa yetu ionekane kwamba tukifanya sanaa vizuri inakuwa ina mafanikio. Yule kaja akawakuta wangapi kwenye fani, mbona kawapiga overtake?
Ndio.
Anapata hiyo, tumtie moyo ili wapatikane wengine wengi katika nia nzuri, lakini sio kumsema sema. Nani asiyekuwa malaya?
Ndio.
Wengine wako nyuma ya kamera, wengine wako nyuma ya watu, lakini wana watoto mpaka 60.
Ndio. Hawazungumzi.
Hawazungumzwi. Lakini unamsakama mtu kwa vile ana kipato. Unaona, ndio tatizo hilo.
Neno moja kwa Mwijaku.
Mwijaku naomba kabisa kwamba kama hiyo tabia kwa kweli, yeye kama naona anaipenda ni sawa, lakini alianza kuwa msanii mzuri tu, alianza kutoka kwenye usanii kaenda kuwa mbea. Unaona sasa?
Ndio.
Yani mimi ninavyopita, yule mimi ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu wa karibu mno. Ila najisikia leo inaniuma watu wanapomzungumzia. Mtu mwingine yuko serious anamzomea, anamzungumzia vibaya. Mimi leo inaniuma.
Wewe unamwambia aache.
Aache atafanye sanaa, yule bonge la msanii. Msanii mzuri tu, amecheza, amefanya nani yake nzuri sana Clouds pale. Yeye na yule dem nani yule, alikuwa anacheza vizuri sana, yani vizuri sana yule ndugu yangu. Lakini kule anakwenda kule ni balaa. Yaani kule ni noma kule.
Ule mtihani.
Kule mtihani mwenzangu unavaishana shanga kule.
Bambo anatarajia kumiliki gari ya aina gani?
Sio kutarajia, nimemiliki gari, nilianza kuwa na Starlet. Toka Starlet nikawa na mini Mitsubishi. Ile ya milango mitatu hizi ambazo ziko nani zile Pajero zile.
Ndio.
Alafu nikawa na nini hizo wanaita hizi Lava 4. Nilikuwa nayo. Lakini sasa katika mazingira yangu, katika kutathmini, nimekuja kuangalia tu kwamba kidogo ilikuwa inanicost kwa sababu inataka mafuta, halafu pia nakuwa stuli.
Ndio.
Unaona? Kama mafuta kidogo maana niko Kinondoni. Umenielewa? Yaani nakuwa nani, hapo hata hivi ninavyofanya sehemu kidogo naondoka. Sasa hivi naweza kupanda daladala. Nikajiona bonge la mjanja badala ya fala.
Ndio.
Sababu nikatoka hapa hadi Mwenge nikatoa 400 na nikafika. Umeelewa? Yaani kipindi kile lazima nitie 10,000 kwenye gari. Umeona, niende nirudi. Na mizunguko mingine, na mwingine atakushauri njoo huku. Unakwenda kule unachofuata unafuata pombe tu.
Ndio.
Lakini hela nyingi imeingia kwenye mafuta.
Kwa sasa hivi unapanda daladala.
Sina shida.
Unapanda daladala.
Kama kawaida ni vizuri kabisa.
Ah, bwana mzee Bambo bwana acha mama.
Sasa daladala nitamtembelea ndugu zangu vipi?
Wewe daladala kama kauoni aibu.
Umeona like that fresh tu. Na wakati mwingine ukifika kwenye daladala mule konde nakwambia wewe star, usilipe hela.
Ah?
Heshima vile vile.
Ah, see bwana mtihani huu watu hawakushangai huo.
Hiyo sio mtihani, stupid test.
Sasa kwa nini usimwambie Diamond akupe gari na hata ST?
Jamani, mimi nina nguvu. Nina nguvu zangu.
Ndio.
Na malengo yangu nimeyapanga. Nitafuata tu, nitafanya vitu vyangu vizuri tu. Yani kwamba kujaribu kwamba kuwa kumkubali mtu sio kumgasi.
Ndio.
Unamkubali mtu kutoka moyo wako kwa dhati.
Sio kumgasigasi.
Sio kumgasi. Sinaga hiyo.
Kumgasigasi kivipi yeye?
Utakuta mara wewe unayeongea wewe bwana, mwambie fulani akupe hiki sijui nini. Hiyo unajishushia utu wako.
Ndio.
Natakiwa utu wako ubaki pale pale.
Sio unaombaomba.
Oh, what is this my friend? What is this?
Bambo umemzungumzia Diamond Platnumz, vipi kwa upande wa Alikiba?
Alikiba pia ni rafiki yangu sana. Tumecheza wote sana mpira hapo chini Jangwani hapo.
Ndio.
Naye yuko vizuri sana.
Ndio.
Yuko vizuri. Voko yake nzuri, anaimba vizuri. Na anajimaintain mpaka leo.
Ndio.
Lakini kama alivyoweza kuwapita akina nani hawa, akina Kiuchifu, akina Professor J, akina Juma Nature, naye akaendelea kuwa juu kidogo, na naamini yuko juu kidogo kuliko hao, unaona katika utaratibu. Hata Diamond kidogo kamwacha.
Kwa hiyo Alikiba akaachwa na Diamond.
Kwani alianza nani?
Alikiba.
Sasa kwa nini yule anasikika?
Kwani Alikiba sikiki? Alikiba sikiki?
Alipita wapi, kwenye tundu gani mpaka akawa naye anasikika zaidi?
Nani Alikiba Diamond?
Wewe angalia anasikika nani hapo zaidi?
Mimi naona wote wanasikika. Kwa upande wako unahisi nani anasikika sana?
Mimi naamini kwamba Diamond amefanikiwa sana. Wewe otherwise kwamba unaona kusoma hujui hata picha uioni kwamba yeye kama yeye kwanza vijana wake aliowakusanya Kila mmoja maisha yake unayaona yako vizuri.
Ndio.
Yuko vizuri na maana hana kinyongo. Ukimwangalia ndugu yangu Harmonize alivyotoka pale, aliondoka yuko vizuri na mpaka sasa hivi anajimaintain kwamba ashasoma chuo vizuri.
Ndio.
Umeelewa? Ukimwona Rayvanny yuko vizuri na ana studio yake fresh.
Ndio.
Hata Harmonize ana studio yake, ana mahali pake vizuri, anajimudu.
Ndio.
Ukiangalia Mbosso yuko vizuri, Zuchu yuko vizuri.
Ndio. Kwa hiyo Diamond Platnumz amefanikiwa zaidi kuliko Alikiba.
Amefanikiwa kwa sababu amejaribu kuzalisha vitu na vimewezekana. Haya, nenda katika upande wa uwekezaji. Unajua wewe mwenyewe.
Ndio.
Siwezi kuongea mimi.
Na media.
Radio media sio mchezo. Inabamiza balaa namba 1.
Ndio.
Au
Safi.
wewe mwenyewe unasikia.
Ndio.
Iko fresh, imechangamka, unakuwa pale ukipata michezo vizuri, unamsikia Mbangile pale, hana kulalamika like that. Unamsikia Zembwela pale, Ndimu.
Ndio.
Yuko vizuri, akina nani huyu nani David Nyanyakila. Unawasikia pale. Radio mpaka najua mimi majina, ina maana wako nafuatilia kwamba naisikia inanipiga piga, hata nikikaa nasikia ti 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 Wasafi.
Unafuatilia.
Au Wasafi FM.
Unasikiaje?
Unaona? Yaani unasikia safi kabisa bila nani. Haya, angalia huko tena katika live hiyo ya upande wa runinga. Tunaona. Yaani mimi nimefurahi kwa sababu wasanii tunanyanyasika wakati mwingine kama tukua na vyombo vya radio, hauna kama. Nashukuru hata nyinyi ndugu zangu, nani TV gani?
Mbengo.
Mbengo TV. Mnatusaidia sasa hivi nyinyi, sasa hivi hatunyanyasiki, tunaonekana kila sehemu.
Ndio.
Umeona? Na Diamond aliamua kuweka vyake na yeye anajionesha, anaonekana na kila nyimbo ya msanii yote anapiga, mpaka ya Alikiba inapigwa, mpaka ya Harmonize inapigwa.
Ndio. Mpaka ya Harmonize. Ndio.
Sasa afanye nini huyo mtu? Nani?
Kwa hiyo watu wanamuandama muandama muache.
Tafuta kazi, fanya kazi, tafuta hela yako mwenyewe. Unajua usijishughuli, utakuwa wewe mtu mbea.
Waache kumwandama Diamond.
Utakuwa unaotia aibu. Unajua kwa kweli Diamond anavyotoa gari pale anampa demu, wewe uko na demu wako mmekaa mmeangalia TV, wengine wanaumia roho. Hasa wale wanaojifanikisha wana mafanikio wakati hawana. Umeelewa? Wewe ishi maisha yako hayo kama hutaki kama vile.
Ndio.
Wewe hivyo hivyo utakuwa kiparashuti vile vile kilaza wa maisha, uishi wewe. Lakini ukihangaika ndivyo hivyo inavyokuwa.
Ndio. Maisha ni mapambano.
Oh, Diamond ana mchuko fulani, anarekodi na msanii fulani mkubwa, anamlipa hela nyingi, sijui na nini. Jamani, si mnaona mafanikio?
Ndio.
Toa upate. Au sio bwana?
Ndio.
Kwenye korokoro zamani anakuambia weka nyingi upate nyingi.
Ndio.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo wamwache hata kama anatoa hela nyingi sana analeta mafanikio.
Sasa si unaona akina Rick Ross wale karekodi nao, akina Nio amerekodi nao, akina nani hao unaona P Square japokuwa kaja wakamgeuka geuka wanga wale wabakaji. Nao haya akina nani Davido kafanya nao, amefanya kazi na Aliskiz.
Ndio.
Aliskiz.
Ni huyo huyo.
Mkali yule dada yule kapiga naye.
Aha.
Sasa jamani, nani tumtume ende huko akatuwakilishe sisi? Sio watu kama hawa. Sababu unaweza kufika kule ukaulizwa how are you? Unasema dimwe dimwe. Dimwe dimwe zikaenda chooni. Unaogopa ung'enge, unakuwa mdhaifu kwa sababu ya kuogopa Kiingereza, unashindwa kwenda kufanya featuring na watu Ulaya.
Sawa, bwana anaitwa Bambo, msanii toka kiwanda cha Bongo Movie, mtu ambaye amehusika sana kwenye masuala ya uchekeshaji na mpaka sasa hivi bado anaendelea kuchekesha. Jamani, mnaomwandama Diamond Platnumz, bwana Bambo amezungumza kwamba mumuache kwa sababu amemizidi na muendelee kufanya kazi ili muendelee kupata cha kwenu. Yeye kama anampa gari mpenzi wake ni yeye na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Na wewe utafute umpe gari mpenzi wako.
Sio unamuongelea ongelea.
Unamwongelea kwa nini jamani?
Wamuache.
Maisha yake mwache tu kama kawaida.
Acheni maisha ya Diamond Platnumz. Hayo maneno ya msanii wa uchekeshaji mkongwe kabisa Bambo. Anasema acheni maisha. Lakini Bambo bwana sasa hivi anapanda daladala na amethibitisha hivyo kwamba anapanda daladala afu haogopi wala nini, yani safi.
Yeah. Yaani siogope hata siku moja, ukinikuta stendi wewe niache tu. Halafu niko vizuri pia.
Ndio.
Niko vizuri tu, kama mbavu zako laini laini ukanichokoza ovyo ovyo. Tunaweka kamera pembeni tunachapa mzigo. Kabisa.
Wakikuta stand wa kuacha.
Niache tu kama kawaida. Ukiniziaki tutapigana ngumi.
Sawa, ngumi jiwe chupi kilemba, utakavyokuja ndo watu watakavyopokea.
Ya ndengele poe
Huyu ni Bwana Bambo.
Yeah.
Yeah, bwana usisahau kushare na sisi, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye page zetu mbalimbali za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi jina langu Instagram natumia K Mziwanda. Mbengo TV ni Instagram. Usisahau pia kuendelea kumfuatilia. Upo Instagram?
Yeah, kama kawaida.
Instagram nani?
Unapata Bambo alafu una search kwa 5,000 unanipata pale.
Bambo, afu unaweka 5,000 pale.
Yeah.
Una search kwa 5,000 jina.
5,000 tu. Weka namba 5,000 pale inafunguka.
Haya, Bambo alafu 5,000 pale linafunguka. Bana, tukutane mimi na wewe muda mwingine tena.
Mbengo TV, K Mziwanda wamuache na yeye pia.
We are the best. Wasitufuatilie.
Msimuingilie kwa nini bwana? Kwa nini dawa yao?
Kwani simniache?
Kwa nini dawa ya Omi?
Nini?
Kwa nini jamani? Mbengo TV muiache, kwa nini muifuatilie?
Nini?
Mengo limengo liembe bolibo. Sendi zani spembe.